दरमियाँ है बातें कही, तू वहाँ है मैं यहाँ क्यों साथ हम नहीं।
Okay. Basi jipatie nakala yako ya Mayura Kisura, tayari iko sokoni. Nimekwambia huyu si sinyora sinyorita wa kure Espaniora. Hii movie bwana ni nzuri sana, hakika utaipenda. Basi ninakukaribisha katika sehemu ya 240C ya Love and Secret. Sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi bila ya kukumalizia sekunde na dakika zile ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 240C. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo yako mule mule.
Anne hadi ya geç kaldık.
Okay, yeah. Basi tunaendelea pale pale ambapo tulikuwa tumeishia.
Zavallı karıcığım için
Yugali akiwa anasema leo naona watu wamekusanyika wengi sana, na leo hii ndo siku ambayo Ali anapoteza maisha, lazima tuweze kumuangamiza.
diyecek bir kocası var. Onun hüznünü silerim.
Najua mpenzi wangu atahuzunika sana Sevda, lakini nitajitahidi kumuondolea hayo mawazo.
Sar. Sar.
Lakini leo ndo mazishi ya Ali Horgol, lazima aweze kupotea siku ya leo. Basi bwana, huku nakwambia burudani metaradadi, burudani iko mule mule, yani mambo ni bulbul, watu wanacheza kwelikweli.
Vay Alican ne kadar
Aldija niangalia jinsi nilivyovaa kofia, nimependeza.
Şapkası.
Akaambia kofia ni kwa ajili ya watu wa mazingaombwe.
bakalım çıkacak.
Akasema ndio, naweza nikatoa chochote ambacho nahitaji humo. Akatoa cha kwanza kilikuwa ni soksi.
Bu değil.
Watu wakacheka kweli kweli. Hapana, sio hii. Toa kitu kingine. Ah, sio hii bwana. Toa maua.
Bu da değil.
Sio hii bwana. Akatoa ndege. Yes, hii hapa ndo ambayo nilikuwa nataka bwana. Ndege. Akamwambia ndio, ndege. Chukua hii, hatimaye nimeipata. Ndege hii bwana.
Dur bakalım.
Unaweza kairusha tu hiyo. Karibu. Akamlisha kidogo alafu kubwa anakula mwenyewe. Huyu ndio Yuda Vadi bwana.
Allah damatları da göstersin Ali Hocam.
Mwenyezi Mungu akubariki sana bwana.
Önce kardeşinin damatlığı.
Yaani ndoa lazima ianze kwanza ndoa ya mkubwa alafu inafuata ndoa ya mdogo. Akamgeukia, unazungumza nini wewe? Akamwambia tulia mzee, huyu ni mdogo wangu bwana.
Sağ olsun.
Basi wanapongezana pongezana pale, lakini kuna wengine wanapishana tu, vijembe vya hapa na pale.
Maşallah.
Wanakatana majicho. Mashallah, uko vizuri sana, umependeza hakika. Ozlem ana chuki kweli kweli na Sevda. Anamjengea chuki mpaka mtoto aweze kumchukia Sevda. Yaani wa mama hapa tu ndo ambako huwa mnaharibu.
Daha önce
Anaambia nimekuletea zawadi, ni zawadi ya boti.
daha büyük.
Hii ni kubwa kuliko tele ya mwanzo.
Beğenirsin.
Naamini utaipenda, si ndio eh? Lakini Aldija niko kimya. Ozlem anaangalia angalia, anamwona Sevda na pete.
Oğlum.
Akamwambia chukua hii, ni zawadi kutoka kwa Sevda, ipokee.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Alimwambia asante. Lakini asante bila kupokea. Basi ilibidi aweke tu pembeni. Zeynep naye pia anakuja na shukuru bila kujua kwamba aka ni kashangazi kake bwana.
Zeynep'ciğim.
Tebrikler Ali abi.
Anaambia hongera sana bwana.
3 günlüğüne tatil
Unajua tulikupa wasiwasi Zeynep wakati ameondoka, lakini ilikuwa bure tu bwana.
yaşlandırdık.
Birlikte olmam.
Wamerudi saizi.
Evet.
Basi inshallah mambo yaende mule mule. Mambo yawe bulbul. Wakati huo Mamba alikuwa anazidi kuja. Nani? Hakuwa mwingine, alikuwa ni Vedat anaingia eneo la tukio. Kwa hiyo hapa sasa hivi bwana kuna wauaji wawili, wote wanamtaka Ali. Vedat anamtaka Ali, Ugare anamtaka Ali. Ali atachomoka kweli leo hapa? Hebu ngoja tushuhudie kwanza. Basi magoma ikiwa inaendelea kupiga, watu na danki danki, wananesa nesa, wanacheza cheza, wanavurumisha rumba ile kwa kwenda mbele. Yudavadi kama kawaida yake kwenye kucheza au mwambii kitu. Hakika sherehe ilikuwa imefana, mambo yalikuwa yamependeza kweli kweli. Lakini wakati huku bwana kuna sniper Sapu, kumbuka ni mtu mzuri sana wa kutungua. Kumbuka jinsi alivyomtungua Kipche kule, ilikuwa ni umbali mrefu sana, huwa akosei. Yaani huyu ni good sniper, anamwambia ise, hii sehemu tulokaa ni nzuri sana. Yaani hapa tunamtungua na hakuna mtu ambaye atatujua.
İşini bitireceksin.
Yaani Sapu ni bonge moja la sniper. Yaani mtu ambaye anatungua masafa marefu, huwa hakosi. Sasa leo hapa ise, sijui niishie hapa, maana napenda niishie sehemu yenye furaha.
Vedat abi.
Sasa hawa wananitisha.
Allah'ım var ben.
Kapelo tunacheza vizuri sana ise.
Bugün oynamayacağım da ne zaman oynayacağım?
Yaani kila mtu acheze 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 acheze. Leo ni siku ya furaha.
Be, bugün bizim en...
Kila mtu afurahi. Sherehe ya mpwa wangu hii bwana. Cheza. Sevda akiwa na mtu wake.
Baba.
Sende de ne enerji varmış.
Aise, mbona unacheza kwa nguvu sana? Hiyo nguvu umeitolea wapi? Natamani siku ya ndoa yetu pia tutacheza hivi hivi.
Ben Vedat karşılıklı var ya.
Tukiwa mimi Vedat pamoja na Ali tutacheza kweli kweli, folk dance ile tutacheza.
Vedat'tan hala ses yok değil mi?
Hujapata habari ya Vedat bado?
Yok.
Bado sijapata.
Nasıl bir kafa varsa dinlemiyor.
Sijui hata nini ambacho kinaendelea. Lakini potelea mbali. Cheza! Wakati anamzungumzia Vedat mwenyewe anakuja huyo hapa. Sura ngumu kweli kweli. Leo ana jambo lake hapa. Lazima atekeleze. Yaani hajali. Yaani bora uliwe lakini atekeleze hiki kiapo ambacho alikuwa amekula.
Baksana şunlara.
Angalia pilot anavyocheza.
Çok yakışmadı.
Yaani pilot amefaa kabisa kuwa mjomba wa Aldijan. Yeye ana furaha kweli kweli. Anamwambia insha Allah. Ezgi huyo na Yudavadi wake.
Ali.
Ali, ndoa yetu itakuwa hapa pia, si ndio?
Bizim düğünümüzde
Sevgilim.
Aliambia mpenzi, ndoa yetu itakuwa popote pale sehemu ambayo unahitaji.
Bizim olur.
Sehemu ambayo utakayochagua ndio ambayo tutafanya sherehe yetu ya ndoa. Mwingine huko leo inamuuma. Basi Vedat huyo hapa ameshafika eneo la tukio. Cha kwanza anamtafuta Ali Horgul, yuko wapi? Alivyoangalia vizuri aliweza kumuona. Cha kwanza alimuona Vedat, alimuona pilot ndugu yake. Alafu kuangalia vizuri anamuona yule anajichekesha. Ngoja nimuonyeshe show. Cha kwanza alichukua bastola yake akaiweka vizuri, anakusija kawa na kisingizio kwamba sikukoki vizuri ndio maana haikutoka. Tayari iko vizuri hiyo. Lakini muda huo kumbuka kuna sniper mwingine yupo. Wakati anaangalia vizuri aliweza kumuona Vedat anakuja. Anakuja akiwa na hasira kweli kweli. Lakini pilot hakugundua hilo.
Vedat!
Vedat alifurahi tu yeye kumuona kakangu, lakini aliyevyomuona Vedat alijua basi sherehe ishaharibika hapa. Huyu amekuja kwa lengo, anataka aniue mimi, wala hakuna kingine chote ambacho kimemleta.
Geldin.
Karibu sana.
Düğünü duydum o yüzden.
Umesikia habari za jando ndio maana umekuja.
Neredesin oğlum sen kaç gündür? Bak.
Tupo hapa kwa ajili ya mjomba wetu.
Düğün koydum diye içim içimi yiyor ya.
Yaani baki kidogo nipoteze kumbukumbu ese.
Kardeşim.
Karibu sana kaka. Sasa naweza nikakwambia.
Bomba gibi bir haberim var.
Nakwambia kitu. Nisikilize kwa umakini.
Hoca var ya Ali Hoca.
Umemwona Ali?
Ali Hürü.
Ali ni ndugu yangu.
Benim öz be öz
Ali ni kakaangu. Hata kama asikii vizuri hivi. Nasemaje?
Abimmiş.
Ni kakaangu.
Yıllardır kaybettiğim
Kakaangu ambaye nilikuwa namtafuta miaka mingi sana. Ali. Nini?
Inawezekanaje lakini?
Ali Hüroğlu.
Ali Horgul. Wakati huo sniper ameshajiweka sawa eh? Na bosi wake akiwa anakagua.
Hangi Ali?
Anaambia come on, come on Ali. Sogea japo mbele kidogo tu. Basi sniper anakaa sawa babake.
Ne diyorsun sen pilot?
Akamwambia unasema nini pilot?
Oğlum.
Akamwambia nisikilize, niamini ninachokwambia.
Diyorum ki yıllardır
Ninachokwambia ndio hicho. Na muda huo Ali pia alikuwa anakuja.
abime kavuştum. Ali abi.
Anambia Ali ni kakaangu yule ambaye nilikuwa namtafuta miaka mingi sana. Hatimaye nimeweza kumpata leo. Yaani jamaa kama amuelewi hivi anazungumza nini huyu?
Sonra üç kardeşiz Vedat.
Baada ya miaka mingi sana.
Artık oğlum.
Tutakuwa watatu sasa hivi.
Ne gelmez.
Nimepata kaka mkubwa. Ali aliweza kusogea mpaka pale ambako yuko Vedat. Pilot anageuka hivi, anamkuta Ali tayari ameshawekewa target. Yaani taa nyekundu tayari kwenye moyo, yani wanataka wafumue sehemu husika. Hakuna mtu kukosea.
Haydi sen.
Sapu piga hapo hapo.
Şimdi.
Shuti. Kitu kikaachiwa. Bahati nzuri, sijui tuseme bahati mbaya, alikuwa anakatisha mtu wangu maskini Yudavadi. Kwa hiyo risasi baada ya kumpata Ali ikampata Yudavadi.
Kim ateş etti lan?
Ah. Nani amepiga risasi?
Siktir!
Yudavadi. Yudavadi yuko chini maskini.
İyi misin?
Uko sawa kweli? Yudavadi.
Kim ateş etti lan?
Nani amepiga risasi lakini?
Beni vur lan! Oğlum! Kim?
Se, ni sehemu mbaya sana ambayo amepigwa. Tafadhali naomba lisimtokee baya Yudavadi kwa kweli.
Yapacağız, gitmemiz lazım.
Ananipa furaha siku zote. Inakuwaje sasa? Anambia mpige risasi Ali. Unasubiri nini? Mtafute Ali ummalizie. Kwani umkose?
Oğlum benim abimi kim öldürmeye çalışıyor lan?
Na anayetaka kumuua kakaangu lakini Yudavadi. Wakati Ali yuko chini. Kukaa kwake chini Ali pia kunakuwa kama vile ni usalama wake. Hapa akiinuka tunaye pia atapigwa risasi kama aliopigwa Yudavadi. Iteni ambulance. Na wanamsubiria tu. Akamwambia vumilia Yudavadi. Usife Yudavadi, usife tafadhali. Lakini Yudavadi tunaona anakata moto. Ah.
Hayır.
Aise. Yudavadi wangu. Tafadhali. Mwenyezi Mungu naomba msaidie Yudavadi aweze kurudi tena kwenye afya yake. Lisitokee hili ambalo naliwaza kwenye kichwa changu. Basi na mimi sina ambacho kimenibakisha. Sema bye bye, ciao. Till next time.